BIDHAA ILIYO SHUSHWA THAMANI KWENYE NDOA. Niombe nialike kapo moja hivi, mme na mke, kwa ajili ya interview ndogo tu fupi kabisa, kwa muda mfupi sana. Muda mfupi sana. Hebu niwaalike muje hapa mbele kwa dakika moja tu. Na nikuombe utulie, sikiliza mahojiano haya kidogo mahali hapa. Hawa watu watusaidie jambo zuri mahali hapa. Karibu sana. Karibuni sana. Mnaweza tu mkasimama mahali hapa ili muonekane vizuri. Ninyi ni mme na mke halali kabisa. Asante sana. Basi tulikuwa tufanya kwanza interview ya ndani ya ofisi, alafu ndipo tuwaletee ninyi. Sasa hawa ni mume na mke. Naomba msogee kwa hapa mbele kidogo. Hapa, sogeni upande huu, madam, sogea upande huu. Hawa ni mume na mke. Ninatamani tu kuwauliza maswali machache kabisa. Kwenye ndoa yenu, ni bidhaa gani ya thamani sana mnayoithamini? Vyote mlivyo navyo hapo nyumbani kwenye ndoa yenu, ni kipi ambacho wewe unakithamini sana kuliko vyote, wewe kama baba?
Kwanza kabisa namthamini kwanza mke wangu. Pili, na kuja kumthamini sana familia tuliyokuwa nayo, kwa sababu ninaamini kabisa nikimthamini mke wangu ndoa yangu itaenda vizuri kabisa kuliko vitu vingine vyote.
Mama, wewe unachokithamini sana kuliko vingine ni nini?
Na mimi pia namthamini sana mume wangu.
Hauko mbali na mjumbe aliyepita. Ni kitu gani kwenye maisha yako ya kila siku, yaani ukiamka asubuhi, ni nini ambacho unatumia muda mwingi sana kushughulika nacho kuliko kitu chochote kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa namtanguliza Mungu kwanza.
Ni kipi unachotumia muda mwingi sana kushughulika nacho?
Kupanga juu ya familia yangu mimi tunaishije, tutakuwaje. Lakini asilimia kubwa tunaanza na Mungu, tunakuja na kujenga, kuzungumza kuhusu nini familia yetu ya ndani.
Asante sana. Wewe ni kipi unachotumia muda mwingi sana kushughulika nacho? Asante sana.
Asante. Kitu nachotumia sana muda mwingi ni kumwandaa mume wangu na familia.
Swali la mwisho hili, naomba msikilize vizuri. Swali la mwisho liko mahali hapa. Ni kitu gani kwenye maisha yako, nianzie mahali hapa, ni kitu gani kwenye maisha yako ya ndoa hauwezi kumkabidhi mtu yoyote? Yaani kwenye bidhaa ulionayo hapo nyumbani, vitu ulivyonavyo, ni kitu gani hauwezi kumwachia mtu yeyote?
Ni mume wangu.
Halo, ni kitu gani ambacho hauwezi kumwachia mtu yeyote kwenye maisha yako?
Kwa kweli mke wangu siwezi kumwachia mtu yeyote.
Basi Mungu awabariki sana. Sasa mnaweza mkarejea, mnaweza tu mkapita mahali hapa mkatoa hizo microphone afu mkarejea. Jamani, wewe ungejibuje? Hebu jibu kimoyomoyo, unayetutazama kule mbali, jibu kimoyomoyo maswali haya kama kweli utajibu kutoka moyoni. Sikiliza swali la kwanza. Je, katika vitu ulivyo navyo kwenye ndoa yako ni kipi cha thamani kubwa kuliko vyote? Namba mbili, ni kipi unachokipenda sana kuliko vyote kwenye ndoa yako? Ni simu, ni mme, ni mke, ni watoto, ni kazi? Ni kipi unakipenda sana? Ni kipi umewekeza nguvu nyingi kwacho? Ni kipi? Lakini pia swali la nne, na ni kipi umekipatia muda mwingi kuliko vyote? Na mwisho, ni kipi huwezi kuruhusu kiwe mikononi mwa mtu mwingine? Yeye dada amesema hawezi kuruhusu mume wake awe mikononi mwa mwingine, na huyu brother akasema hawezi kuruhusu mke wake awe mikononi mwa mwingine. Sasa sikiliza, kitabu cha Zaburi 127 na ule mstari wa 3 hadi wa 5 anasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule alijazae podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Wana ndio urithi. Tena anasema sio tu wana, watoto wa ujanani ni urithi. Na nawatia moyo wale mnaofunga ndoa mapema hivi na mnaoelekea kufunga ndoa, achaneni na zile habari za kusema eti tukifika tule kwanza maisha. Mnaoana mna miaka 25, 30, mnasema tule maisha kwanza miaka miwili ndipo tupate watoto. Ukifika lianzishe upate watoto wa ujanani, kwa sababu hao watoto wa ujanani ndio watoto ambao wana faida. Utazaa watoto halafu una nguvu hata za kufukuzana naye, mara kanaita babu akaelewe baba ni yupi.
Moja ya baraka kubwa ambayo Mungu huwatunuku, nisikilize vizuri, wanandoa ni watoto. Na wale ambao kwa bahati mbaya Mungu hajaruhusu mpate watoto, nina mada yenu nitaizungumzia, hata msiumie mioyo. Lakini sikiliza, moja ya baraka ambayo Mungu huwapatia wanandoa sio mashamba, sio nyumba, sio magari, ni watoto. Katika Biblia kuna watu waliokuwa matajiri lakini hawakuwa na watoto, nao walimuomba Mungu awapatie. Kuna mifano ya watu wengi, Ibrahimu na Sarai, Isaka na Rebeka, Elikana na Hana, Manoa na mkewe, Elikana na Elizabeti, Raheli mke wa Yakobo na mwanamke Mshunami. Kwa nini mtoto alikuwa wa muhimu sana katika Agano la Kale? Nisikilize vizuri. Agano la Kale na Jipya, familia ambayo haikuwa na mtoto ilikuwa ni kama msiba. Na wiki ijayo nitazungumza sio tu mtoto wa kiume. Sikiliza vizuri. Sasa kwa nini alikuwa ni wa thamani sana? Ziko sababu kadhaa ambazo naomba nizilete kwako. Sababu ya kwanza, mtoto alikuwa ni zawadi kutoka kwa Bwana. Yaani waliamini kwamba kama hauna mtoto ni kama Mungu hajakutunuku zawadi. Lakini sababu ya pili, mtoto alikuwa ni mwendelezaji wa jina la familia. Unapozaa mtoto, unapolea mtoto, unatengeneza jina lako na kutia moyo jina hilo, tengeneza jina zuri ili hata unapolala mauti jina lako lisome vizuri. Usiache aibu. Lakini namba tatu, mtoto alikuwa ni mrithi wa mali na ahadi. Kuna vitu viwili hapa, mali na ahadi. Kwamba kama kuna vitu ambavyo Mungu alikuahidi kwamba utavipata kwenye maisha yako na haujavipata, walikuwa wanakuja kupewa watoto, urithi wa ahadi. Kama kwa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, urithi wa ahadi ukapatikana kwa watoto. Mtoto alikuwa ni nguvu ya familia na jamii. Hata ninyi wenyewe mnajua wale ambao mnalea. Hebu mnaolea mlio na watoto wadogo miaka 5 kushuka chini, hebu nyosha mikono yenu. Pungeni mikono yenu. Sasa sikiliza, ili uelewe kwamba mtoto ni nguvu ya familia, kuna wakati baba na mama mnaamka mmevurugwa na dunia, hamsemeshani, lakini katoto kanawaunganisha. Utashangaa tu kanakimbia kwa baba, baba, baba. Alafu baba anasema kamwambie mama yako mbona uso umekunjamana. Halafu kanakimbia kwa mama, mama naye anasema kamwambie hajanipa hela ya mboga. Halafu kanarudi, mnakutana mmeshapatana wao wenyewe kwa kutumia mtoto. Mtoto alikuwa ni tumaini la ujio wa Masihi. Mnakumbuka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15, Mungu akasema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo aliposema hivyo, kila alipokuwa akipata mtoto aliamini kwamba anayekuja ni ahadi ya uzao wa Masihi. Kwa hiyo walikuwa wanategemea vitu kama hivyo kutokea. Sasa sikiliza, Mungu alikuwa akitoa masharti kabla mtu hajapata mtoto. Na baadhi ya masharti aliyokuwa anayatoa ni kama haya yafuatayo. Kwanza, alitoa masharti kwa mwanamume, alitoa masharti kwa mwanamke kabla hawajapata mtoto, ili waelewe kile wanachokwenda kukiendea. Masharti hayo natamani niyasome kwa haraka kutokea mahali hapa, ambayo Mungu alikuwa anayatoa kila alipokusudia kuwapa mtoto. Sharti la kwanza, anasema Mungu aliwaambia wachukue maelekezo ya makusudi ya kuzaliwa kwa mtoto. Hakuna mwanadamu duniani anayezaliwa bila kusudi. Hata wewe unayenitazama na kunisikiliza, ulizaliwa una kusudi lako. Ni shetani ndiye huwa anachepusha makusudi yetu, hata kwa maisha tu ya kawaida. Kuna watu mlizaliwa kabisa mkae kwenye ofisi kubwa, muwe mabosi, muwe waheshimiwa, lakini wiki ijayo nitawaambia moja ya vitu vinavyochepusha ndoto zetu. Jambo la kwanza ni maneno tunayoambiwa na wazazi wetu. Unanyonya tu hivi, mama anakwambia angalia masikio kama ya punda. Na unajua punda hakaagi ofisini, punda ni mbeba mizigo. Kwa hiyo ndio maana tunajikuta tumekuwa wabeba zege. Kwa hiyo makusudi ya kuzaliwa kwa mtoto. Namba 2, Mungu aliwapa maelekezo juu ya jina la mtoto. Hebu mkutano tamka jina. Kuna nguvu katika jina. Tutazungumza namna ya kuita majina kwa watoto. Kuna makabila ambayo wao wana majina mazuri kabisa. Utashangaa anaita mtoto kina Magesa, Mafuru na kadhalika. Sasa kuna wale wanaowaita mateso, cha usiku, sikujua, cha kupewa, cha kuokota, hajui, si kama yapo hayo majina. Sasa jina linaumba. Nataka nikupe homework leo, nenda kafuatilie. Fuatilia watu waliopewa majina magumu kwenye maisha yao, hata maisha yao yamekuwa ni magumu. Jitahidi wale mnaokwenda kupata mbaraka wa watoto, tafuta jina jema. Nilishangaa kwa mara ya kwanza nikiwa mchungaji nikakutana na mtoto anaitwa Kaini. Kaini. Hey!
Maelekezo ya namna ya kumtunza mtoto walipewa, maelekezo ya namna ya mjamzito anavyopaswa kuishi, mama mjamzito. Miaka ya nyuma kidogo, wale wazee mlioko mahali hapa mtakubaliana nami, miaka ya nyuma kidogo, mama akiwa mjamzito alikuwa anavaa gauni refu, walikuwa wanaita ni manini hayo? Madera, gauni refu. Lakini dunia imepinduka leo, mama mjamzito anavaa kinguo kinachotaka kupepea. Kwa hiyo mavazi anayoyavaa mama mjamzito na tabia anazozionyesha zina impact kwa mtoto. Nitazungumzia mahali hapo mbele. Lakini walipewa maelekezo juu ya nguvu na uwezo ulio ndani ya mtoto. Nisikie msikilizaji wangu, ukitaka kupima mtoto wako ana nguvu gani kwenye maisha yake na baadaye atakuja kuwa nani, angalia viashiria viwili. Kiashiria cha kwanza, angalia migogoro iliyotokea wakati mama akiwa mjamzito. Nina ushahidi kwenye Biblia, alipokuwa amezaliwa ndugu yake na Musa, Haruni na kina Miriam, hakukuwa na shida. Lakini alipozaliwa mwanamume anaitwa Musa, Farao akatangaza watoto wote wa kiume wauawe. Walipewa maelekezo juu ya vitu vya kuepuka. Wazazi wanapokuwa mama anapokuwa mjamzito, walipewa maelekezo ya vitu vya kuepuka. Leo hii nisizungumzie sana, nitaizungumzia baadaye. Wale wa mama ambao nakuta amebomoa ukuta na kula udongo, mwingine anasema hii mimba haimtaki mme wangu, tena anasema kabisa nikisikia tu harufu ya kikwapa cha mme wangu nasikia utapika, karibu kwenye mkutano nitakupa dawa. Kwa nini hiyo inatokea? Kwa nini Mungu alitoa maelekezo? Kwa nini Mungu alitoa maelekezo? Kuonyesha kuwa hakuna anayezaliwa ikiwa Mungu hana makusudi na yeye. Hayupo anayezaliwa duniani. Na mimi niwatie moyo, nisikilize vizuri. Sina lengo la kukuumiza moyo, lakini napaswa kusema huu ukweli. Wale mnaojaribiwa kutoa mimba, mnapeleka jalalani, mnapeleka vyooni, mnatupa watoto. Elewa kwamba kwenye jalala kule kuna mwalimu ulimtupa, kuna mchungaji, kuna rais, kuna waziri. Ifike hatua uelewe kwamba hakuna mimba itakayotungwa kama Bwana hana kusudi na huyo mtoto. Kwa hiyo unapomtoa umeharibu kabisa malengo ya Mungu katika jamii. Kwa kuwa maisha ya mama yana athari kwa mtoto, basi Mungu alikuwa anatoa maelekezo. Sasa hebu nisonge mbele kidogo. Kabla mtoto hajazaliwa, baba alipewa maelekezo. Wanaume mnao ambao bado mnaendelea kuzaa, sikiliza haya maelekezo machache. Maelekezo ya kwanza, walipewa maelekezo ya kukubali kumpokea mke, yani apokee mabadiliko ya mama mjamzito. Wanawake hawa, wale mliowahi kuishi na wanawake wajawazito, mnajua mimba zinakuja na vituko vyake. Kuna wakati unaamka tu, yeye anakwambia leo ninataka kilo ya nyama. Halafu naleta ile nyama naonja kidogo, baadaye anasema samaki. Baadaye unaleta samaki anakwambia mlenda. Unaleta mlenda anakwambia mchicha. Ila tangu nimezaliwa mpaka hapa mimba zinazobagua nyama ni chache sana. Nyama na samaki. Sijajua kuna shida gani. Kwa hiyo unapewa maelekezo ya mabadiliko ya mama mjamzito. Kuna baba mmoja alikuwa anashare na mimi akaniambia yeye mke wake alipopata ujauzito alikuwa anatembea na shati lake chafu. Yule baba ni mkulima, anatembea na shati la mume wake chafu, hataki kulifua. Akitembea tu hatua mbili tatu analinusa, anapata wow. Yaani kale kajasho ka mume wake ndiyo raha. Sasa kwenye ndoa, sikiliza, mwanamke akikupenda kwenye ndoa ni hatari, akikuchukia kwenye ndoa ni hatari. Yote ni mizigo, maana akikupenda hautaenda popote. Mke wangu naenda kazini, jamani sasa unaniachaje? Twende wote, mnasindikizana kama makobe, mnarudi, mnakwenda, mnarudi. Lakini pia mwanamume alipewa masharti ya kudumisha utulivu na amani kwa mke wake. Nisikilizeni wanaume wenzangu mlioko hapa, kama kuna muda wa kujifanya mwanakondoo kwenye ndoa ni kipindi mke wako anapokuwa mjamzito. Kwa sababu gani? Maneno utakayoyasema kwa mke wako na matendo utakayoyatenda, mtoto anayatunza. Kesho nitawaambia hicho kitu na daktari huenda atakiprove mahali hapo. Ndio maana Elizabeth na Mariamu walipokutana, mtoto Yohana Mbatizaji aliyekuwa ndani ya tumbo la Elizabeth aliruka akashangilia. Kwa hiyo wewe usi unamwambia ona tumbo lako, nitakupasua na tumbo kama mlima.
Watoto wanasema subiri tuzaliwe, tutajua atakayepasuliwa ni nani. Ndio maana wanaume wengi tunapozeeka huwa tunaachwa kabisa na watoto wetu. Wewe una ng'ombe, una watoto 6, mmoja Arusha, mwingine Dar, mwingine Mwanza. Halafu wale watoto, wewe ukishakuwa watu wazima, watoto wanamkaribisha tu Arusha, mke wangu amejifungua. Kamama kanakwenda kanakula supu na mfyere, wewe unatandika nyadundwe hapa Njombe Makete. Hakuna kinachoendelea. Halafu sikiliza, hata wakiwatembelea nyumbani kwa sababu ya vituko ulivyovifanya mama akiwa mjamzito, wakiwatembelea wanaume wazee mlioko hapa, ichukueni hii itawasaidia. Wakiwatembelea watoto wenu, msiwape gap, wabaneni kila kona. Wana tabia ya kuwapa zawadi mama zao jikoni. Halafu wanakuja sebuleni wanakuambia, baba, tumeona tukupe zawadi ya 100,000. Kwa kweli baba ubarikiwe, si tunarudi da. Na ulivyo unajifanya una upendo, unamuita mke wako unamwambia, mke wangu na taarifa watoto wameleta laki. Kumbe yeye amepigwa 200,000. Anakuambia aha, kumbe wameleta 100,000. Na unasema hey, 100,000. Hii hapa mke wangu ituze. Unabaki unabonyea mashavu kama swimming pool. Kwa hiyo wanaume, dumisheni utulivu wenzi wenu wanapokuwa wajawazito. Jumapili nitazungumzia falme tatu kwenye ndoa. Lakini sikiliza, wanaume walipewa masharti ya kuwa waaminifu kwenye ndoa. Kuna wanaume wenye tabia mbaya. Mke wake anapokuwa mjamzito, anatafuta kimada mwingine, anakwenda kuleta mapepo na mikosi kwa mtoto atakayezaliwa. Mtoto anazaliwa haeleweki, kumbe baba wakati mama ni mjamzito ulikuwa akiruka njia. Walipewa masharti ya kuandaa mahitaji ya mama na mtoto. Wanaume mnisikilize, wanaume sikiliza. Hizi tabia za mwanamke amejifungua, unamrundikia tu matembele, unasema oh, yanaongeza damu. Wataalamu wanasema raw food. Nenda kajaribu kuzaa na wewe ule sukuma wiki tuone zile zenye manyoya. Mwandalie. Anza kufugafuga basi kakuku hapo, kambuzi. Mama akijifungua basi achape kasupu. Wamama hamsemi hata amina. Basi wapigeni sukuma wiki, maana hawajielewi. Mwandalie mahitaji. Lakini sikiliza, hili ni la muhimu sana. Usiishie kuandaa mahitaji ya nguo za mtoto na vyakula. Kuna mahitaji ya kiroho. Andaa namna huyu mtoto atakavyoishi maisha ya kiroho. Ibada. Wazazi ambao mnazaa watoto wanalala usiku hamuwaombei, wanaamka mchana hamuwaombei, mnawakabidhi katika mikono ya shetani mzima mzima kabisa. Ndio maana kitoto kinalala, kinaweweseka, kinaota ndoto mbaya, maana hujakiombea. Kitoto kilichoombewa hata kikisinzia kinalala, kinakoroma vizuri, kinaota, kinapaa kwenda mbinguni. Kutana sasa na yule masumbuko mtoto wasikujua, yeye ambaye amelala bila kuomba, anaota naingia jehanamu. Unashangaa anashtuka, ai, nasema nini mwanangu? Shangazi yule aliyekufa mwaka juzi. Andaa jina la mtoto. Wazazi, kabla mtoto hajazaliwa, andaeni jina lake kwamba huyu mtoto atakuja aitwe nani. Sasa sehemu ya pili tutaangalia mama alipewa masharti gani aliyopewa huyu mama anapokuwa mjamzito afanye nini. Tuna wanawake wajawazito ambao anapobeba ujauzito hawezi kwenda kazini, hawezi kufanya chochote, amechoma movie kwenye flash, ni kuangalia tu mapicha ya ajabu. Amekaa hapa anamwangalia nani yule translator DJ, anaangalia yes, mwamba huyu hapa, bebe bebe, akamchoma kisu, ametobolewa, mwamba huyu hapa. Unakazani kamwamba kamekunja ngumi kabisa. Simameni tuombe. Mungu awabariki sana mnapokwenda kuandaa uzao. Bidhaa ya thamani sana kwenye ndoa ni mtoto, maana mtoto hubeba hatima maisha yako. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, watoto ni urithi na una mpango nao, tusaidie kuwatunza kwa jina la Yesu Kristo, amen.